D Rop, mambo vipi?
Ah, poa bro.
Ah, mi nimekuwa nikifuatilia kazi zako. Nimeona unafanya kazi mzuri, lakini nilikuwa na swali moja nilikuwa nataka kukuuliza. Sijui kama una muda niweze kukuuliza.
Swali gani kaka?
Hivi kwa hii maisha tunayoishi sasa hii, ukiangalia ni mwanamke ambaye unaona anaweza kafaa nyumbani, ukimweka nyumbani, au kwa mwanaume yule anataka kuanzisha mahusiano, ni mwanamke gani ambaye anaweza kafaa?
Bro, acha nikwambie kitu. Kama unataka kujua mwanamke sahihi anakufaa, jifanye we maskini kaka. Jifanye maskini, alafu wakati wewe unaenda kumwelezea yule mwanamke mashida zako ulio nayo, kama umemwambia huna kazi, alafu uone amekupokea vizuri, amekukaribisha na anajua wewe mwenyewe huna kazi ya kufanya, huna maelekeo ya maisha, na yeye uone kama amekupokea vizuri, bro, usimwache huyo mwanamke, kwa sababu yeye ameridhika na kile alicho nacho, ameridhika na vile wewe ulivyo.
Sasa nikuulize, mbona wanasemanga sasa hii wanawake wanatafuta wale wanaume wenye ambao watawahudumia yale majukumu yao yote. Sasa itakuwaje kama ni mwanamke wa aina hiyo?
Usipokijua mwanamke anahitaji, ni ukweli kumhudumia, unahitaji kuhudumiwa, lakini kwa kile kiwango wewe ulicho nacho. Kama huna, usijifanye kwamba usijitese kwa sababu ya mtu mwingine. Wewe umemwelezea vile wewe ulivyo, anajua vile ulivyo, akikuvumilia it's okay. Wakati wewe utakuwa kwa furaha, mtakuwa na yeye kwa sababu na yeye alikuwa na wewe wakati wewe ulikuwa huna chochote. Lakini kwamba ukiona yeye anataka umupe kile wewe huna, my brother, utakufa vibaya wewe, wallahi bilahi.
Sawa, asanteni, nimeshukuru na hisi kuwa kwamba tumesikiza ushauri wako hiyo.